Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, karibu sana, hapa ni Bdazzo Media. Make sure umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Bane, mwanadada Kajala rasmi ameamua kufunguka yale ambayo yaliokuwa yanaendelea katika mahusiano yake kati ya yeye pamoja na Harmonize. Ameweza kushare picha hizo zikimuonesha jinsi alivyokuwa anabondwa. Harmonize alikuwa anampiga kwelikweli ngumi za uso kiasi kwamba mpaka sura imebondeka bondeka. Ndio maana mwanadada Kajala akaona isiwe kesi, aweze kumove on, aweze kuondoka na kuachana na makonde huyo wa Chitohori. Hapa namzungumzia Harmonize. Yes, imeleta of course picha tofauti kwa sababu tuliona penzi lao wakati linaanza lilikuwa na motisha kubwa kwelikweli, na kiasi kwamba tayari watu waliamini hawawezi tena watu wawili hawa kuachana, kwa sababu kama waliweza kuachana kwa mara ya kwanza na wakaweza kurudiana tena kwa mara ya pili, kwa nini waachane? Ikasemekana kwamba direct moja kwa moja kwamba tayari basi penzi hili haliwezi tena kuachana, lakini Binvu tayari wameshaachana, na hii yote kwa sababu ya sababu mbalimbali. Kwanza wanasema kutoka kimahusiano na Harmonize kutoka kimahusiano na mwanadada Anjella. Pia wanasema Kajala ameondoka mwenyewe. Of course maneno yamekuwa mengi tofauti tofauti kupitia katika digital platform tofauti tofauti, watu wameweza kufunguka mengi kwelikweli, na hii yote kwa sababu ya penzi lao kuwa jipya na penzi lao lilikuwa linafanya vizuri kwelikweli, hivyo watu wakaamua kufanya kwa bananga ili mradi mambo yasiweze kwenda sawa. Yes, ukiachana na hilo tayari tunaona Harmonize yuko kule Zanzibar kwa ajili ya show. Sasa leo alikuwa kwenye upande wa checking sound, yani kuangalia miziki ambayo itaenda kufanywa show yenyewe. Basi alijaribu kupiga hiyo ngoma mpya ambayo ile nyimbo aliyoimbia mwanadada Kajala. Ile nyimbo of course watu wengi waliweza kuitikia na wakataka waonekane na Kajala, hali ya kuwa yeye pamoja na Kajala tayari wameshaachana, kwa sababu watu wengi, mashabiki wengi wa Harmonize washazoea kumuona Harmonize akiwa na mwanadada Kajala sehemu mbalimbali, hata kwenye matukio yao wanapokuwa around this same, basi pembeni lazima atakuwa na mwanadada huyo Kajala, lakini this time hayupo. Yes, nini maoni yako? Yes, kikubwa usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha turn on notification ili ujihakikishe kupata hizi habari kemkem pindi pale zinapotoka. Yes, pia usisahau kutupitia kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Twitter, tunatumia kama Bdazzo_media, ili uendelee kuhabarika kila siku. Asante sana kwa elimu yako, tukutane tena baadaye. Bye bye.